يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد لك.
Nikukaribisha tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha Uislamu na Jamii. Sheikh, karibu tena.
Asante sana.
Tumekwenda mapumziko na bado tulikuwa tunawazungumzia watoto hawa wa kuokota. Lakini kabla hatujaenda mapumziko, nilikukumbusha kuna kitu kimoja ambacho tulikizungumza katika kipindi chetu kilichopita, kwamba tulisema tutazungumzia tofauti iliyopo kati ya watoto wa kuokota na watoto wa mitaani.
Naam.
Kuna tofauti ama ndo hawa hawa watoto wa mitaani na wa kuokota? Naam Sheikh.
Mimi nafikiri Sheikh Abdallah, neno watoto wa mitaani hili ni neno ambalo sio la kisheria kwa upande wetu sisi Waislamu. Kwa hiyo ukija ukisoma katika sheria ya Kiislamu huwezi kukuta swala la watoto wa mitaani, wala hakuna sheria wala haijazungumza. Ila tu sasa hivi unaweza ukakuta tafiti tu mbalimbali za watu wamefanya kuhusu watoto wa mitaani. Lakini watoto wa mitaani wanaingia moja katika sehemu zilizopo ndani ya sheria. Mtoto yatima anaweza akawa mtaani. Pia wao watoto wa kuokotwa anaweza akawa mtaani. Lakini hata pia watoto ambao ni watoto wa zinaa pia wanaingia, wanaweza wakaingia barabarani, na hata watoto wenye wazazi wao wanaweza wakaingia mtaani.
Wakulitelekezwa.
Kwa hiyo watoto wa mtaani ni kundi maalum ambalo linakusanya kutoka katika makundi yote ya watoto ambao wapo katika jamii zetu.
Hawa ndio watoto wa mtaani.
Hao ndio watoto wa mitaani.
Hebu tuende sasa tuwaangazie hawa watoto wa mtaani, maanake Uislamu ni dini imekuja ina malengo, na malengo makuu ya dini ya Uislamu ni kujaribu kila watu waishi katika hali nzuri.
Naam.
Hii ndio malengo, na nafikiri hata ukiangalia mfumo mzima wenyewe wa dini ulivyo, kila sehemu kuna taratibu zake. Lau kama zitafuatwa, watu wataishi katika hali nzuri. Sheria zilizowekwa, mwizi akatwe mkono wake ili kesho asirudie kuiba, yule anachukua haki za watu na yeye kwa apigwe mawe afilie mbali ili kesho watu waogope. Vitu vyote hivi vimekuja kwa ajili ya kuweka yani mazingira kuwa ni mazingira mazuri na ya amani. Lau kama ingelikuwa Waislamu ama watu wanazitazama hizi sheria za Kiislamu na wakazifuata, watu wangeishi kwa amani sana katika. Sasa turudi kuangalia hawa watoto wa mitaani. Unafikiri sababu za kupatikana watoto wa mitaani ni zipi?
Sababu za kupatikana watoto wa mitaani, Sheikh Abdallah, ni nyingi sana. Na kabla labda sijazitaja, labda mimi nijaribu kuzungumza kwamba yani watoto wa mitaani ni tatizo. Yani hili Waislamu lazima tulichukulie kwamba ni tatizo la kijamii. Na sisi Waislamu kama sehemu moja ya jamii katika nchi zetu tuna wajibu wa kupiga vita suala hili la kupatikana watoto wa mitaani. Na baada ya hapo ukiangalia sababu ya kwanza kama nilivyokuambia, watoto yatima, watoto wa mitaani wanapatikana katika magrupu yote haya. Mtoto kwa sababu ya uyatima anaweza akaingia mtaani. Ikawa uyatima ni moja katika sababu zinazotuletea watoto wa mitaani. Maana yatima halafu amekosa kupewa, amekosa zile haki za yatima ambazo tumezungumza katika vipindi vilivyopita.
Mtu wa kuweza kumshika.
Akizikosa hizo lazima atakuja mtaani. Mtoto huyu wa kutupwa na kuokotwa, atakapookotwa alafu hazikufuatwa taratibu za kisheria, lazima na yeye tutakuja kumkuta mtaani siku moja. Kuna watoto ambao wenye wazazi wao, lakini kwa sababu ya kukosa zile haki za watoto tulizozungumza katika vipindi vilivyopita, ambazo wazazi wanapaswa kuwapa watoto wao, mtoto akishazikosa hizo haki, si ajabu naye ukamkuta mtaani. Kwa hiyo hizi zote hizi ni sababu zinachangia kupatikana watoto wa mitaani. Pia kuna swala la watoto wa zinaa, kwa sababu mama anapofanya jambo hilo la haramu na mwenzake, kwa sababu hapakuwa na mkataba ule ambao unamsababisha yule mume kubeba majukumu, akimuona yule binti kapata ujauzito, basi yeye anakimbia. Akishakimbia huyu binti anabaki na mtoto peke yake. Atajikazakaza, atamzaa kwa ile huruma ya mama, atamzaa, ataanza kumlelea, akiona amemshinda anamtelekeza sehemu, anaondoka zake. Tushapata mtoto wa mtaani. Wanaingia katika wale wa kuokotwa, lakini kwa sababu sasa hivi watu wa kuokota watoto hakuna, wanaingia mtaani.
Watoto wa kuokota, watoto wa mtaani.
Kwa hiyo watoto wa mitaani wanapatikana katika sehemu hizi. Zote ni sababu za kupatikana watoto wa mitaani. Sasa cha msingi cha kufanyika ni kuhakikisha kwamba Tunaziba hizi nafasi hizi za kutuletea watoto wa mitaani, kwamba kila watu wasimamie majukumu yao. Labda
Nilikuwa nataka tuzichukue hizi sababu moja baada ya nyingine, kutokana na tumesema kwamba watoto wa mitaani ni magrupu ama ni grupu ambalo linazalikana kutoka katika jamii mbalimbali.
naam, ndio
Kwa mfano tumesema hao watoto wa nje ya ndoa anaweza kuwa sababu ni watoto wa mitaani, tukasema ama mayatima, au tukasema na watoto ambao wana wazazi wao, lakini wazazi wameshindwa kuplay part zao, yani kufanya kile kinachohitajika kuweza kuwafanya watoto hawa wasiwepo.
mayatima wana wazazi wao.
Sasa tuchukue moja baada ya nyingine ili tuone ni namna gani sisi kama Waislamu tunaweza tukasababisha ama ikawa ni sababu, na hata sio kwa Uislamu ikawa ni sababu ya kupunguza ili kundi la watoto wa mitaani. Maanake sasa hivi ukiangalia katika nchi zetu ni aibu, na kila majina unataka kuwapa. Wengine waita watoto wa mtaani kule Tanzania, kuna Kenya waita machokoraa. Ukiona watu wamebeba beba vitu vya machokoraa, maanake ni watoto wale wale wa mitaani ambao wamekosa yale malezi. Na watu wasiokuwa Waislamu tutakuja kuona mwishoni kwamba sisi kama Waislamu tufanyeje sawa ambao wanazagaa. Wenzetu wasiokuwa Waislamu sasa hivi wanajaribu kuwajengea vituo wa watu, na wengi walikuwa maumbile ni watoto wa Kiislamu. Kwa unaenda kukuta kwamba watoto wanabadilishwa kutoka dini yao kwenda dini nyingine baada ya kuwa watu wametilia umuhimu. Sasa turudi katika haya magrupu. Tuanze na grupu hili la bahati mbaya, tuseme la uzinifu, ambalo linatokea bahati mbaya, mtu amekwenda amefanya hichi kitendo, amepata na saa zako hapa, tufanyeje ili mradi tuje tukazalisha hili grupu hili la watoto wa mitaani kupitia uzinifu?
Mimi nafikiri jambo la kwanza katika swala la kupambana na uzinifu, ziko njia mbili. Kuna njia binafsi na njia ya pamoja. Njia binafsi ni kila Muislamu amwogope Mola wake, kwamba yule ambaye hajafanya basi asifanye, ajue kwamba haya ni madhambi makubwa, na yule ambaye amefanya basi aseme basi kwamba inatosha hivi nilivyofanya, Mwenyezi Mungu nisamehe, arudi nyuma. Watu waache kwa ujumla, watu waache zinaa. Hili ni jambo la binafsi la kila mmoja anatakiwa achukue hatua hii. Alafu kuna jambo la pamoja la jamii nzima. Jambo la jamii si moja, yako mengi, lakini la kwanza katika mambo haya ni kuhakikisha kwamba Waislamu kunapatikana tawia, kunapatikana elimu ya kuhusiana na masuala ya ndoa na kinyume chake, yani faida za ndoa na kinyume chake hasara za uzinifu. Watu wafahamu ndoa ni nini na uzinifu ni nini, hasara za uzinifu zikoje, faida ya ndoa ikoje. Yani kila mmoja watu wajazwe ile thakafa ya kidini inayopiga vita swala hili la uzinifu. Hili ni jambo la kijamii, kwamba lazima kupatikane hamla ya harakati maalum ya kupambana na hii hali. Sasa hivi kuna harakati nyingi, watu wanashughulika kutengeneza, yani kuna harakati nyingi ambazo zinaendelea za kuelimisha watu kuhusu mambo ya siasa, kuelimisha Waislamu kuhusu haki zao katika nchi zao, kuelimisha Waislamu mambo mbalimbali, umuhimu wa elimu, umuhimu wa kazi, umuhimu wa kufanyaje. Lakini hili jambo unakuta kwamba hakuna harakati inayozungumzia.
Kuna kitu kimoja, samahani Sheikh kukatisha, wakati tumezungumzia kufanya hii hamla ya kuweza kuelimisha watu juu ya masala ya madhara ya uzinifu na kwa ujumla, kuna hawa wanaharakati wa kuzuia ukimwi ambao wamejaribu kufanya harakati kubwa sana, lakini ukija ukiangalia upande mwingine kama vile unahamasisha uzinifu katika upande mwingine.
Naam. Naam. Ndio.
Walijaribu kuchukua baadhi ya mashekhe wakati mwingine kwenye semina zile ambazo wanawafanyia watu, wanachukua mashekhe wanakuwa mle ndani, lakini ima ni mashekhe wanashindwa kufikisha ujumbe sahihi vile wanavyotakiwa ndani ya zile semina zinazofanyika, au ni hawa hawataki ule ujumbe sahihi upelekwe. Maanake utakwenda kule baada ya mazungumzo, ukimwi upo na vitu gani, utaelezea athari zilivyo, lakini mwishoni unaambiwa sijui sema naye, ukifanyaje sio, au ikibidi tumia mpira. Sasa vitu kama hivi nafikiri ingefikia kwamba mashekhe wazungumzie kwamba tatizo lililopo, pamoja kwamba ukimwi una njia nyingi za kuambukizwa, si tu njia ya kuingiliana, lakini kuna njia nyingine. Lakini ukija ukiangalia njia kuu ni hii, watu wakatazwe. Maanake ukimletea mtu kuna tatizo labda mathalan la sehemu kuna nyuki, watu wataka wavuke upande wa pili, ukimletea mtu kifaa atakachovaa ili nyuki wasimng'ate, maanake umemsaidia nini?
Aende aka.
Aende ile sehemu. Sasa umemletea mpira, avae mpira ili Aweze kuendelea na ule uzinifu. Naam Sheikh.
Sheikh Abdallah, unajua katika hilo ambalo unalizungumza, mimi ndio mara nyingi nasema kwamba Waislamu lazima wajue nafasi yao. Kwa sababu Muislamu hata kama atafanya makosa, lakini Muislamu anajua hili ni kosa na mimi hapa napotea. Na hawezi kusimama akawaambia watu fanyeni hili kosa hata kama yeye anafanya. Kwa sababu anajua hili ni kosa, mimi nimefanya tu kwa kukosea. Kwa hiyo hawezi kuwahimiza watu wengine na kuwashajiisha watu wengine waende wakafanya lile kosa. Sasa hii ndio nafasi ya Waislamu. Kwa maana kwamba katika jamii yetu hakuna mtu atakayewaambia watu acheni uzinifu zaidi ya Muislamu. Lazima Waislamu waifahamu hii nafasi yao, na lazima wasimame Waislamu wajue kwamba hakuna atakayepiga vita zinaa zaidi ya wao. Kwa hiyo lazima wasimame wacheze nafasi yao. Na kuhusiana na hizo semina ambazo umezungumza na mashekhe wanaingia, wanaharakati wa Kiislamu wanaingia, mimi naweza kusema si kwamba mashekhe wamenyamaza. Wako ambao kweli hawasemi, wakifika watu wanaangalia tu posho, akimaliza chukua posho yake anaondoka. Lakini wapo watu wanasema. Tena watu wanasema kwa msimamo mkali kabisa. Lakini hawa watu ambao wanaendesha semina tayari wana malengo yao. Kwa hiyo maneno ya mashekhe hata wala hawa, tena wao wanajaribu kuwavuta mashekhe waseme kama wanavyotaka wao.
Taka.
Na nakumbuka katika nchi moja katika nchi za Afrika Mashariki, mashehe au viongozi wa dini kwa ujumla, mashehe pamoja na viongozi wa dini nyingine wameitwa wakatakiwa waseme tu kwamba watu watumie kondom.
Subhanallah.
Lakini nyinyi si hamtaki kutumia, basi semeni tu.
Tumieni kondomu.
Na kunatumika falsafa, yani lakini nyinyi wafuasi wenu wanakwisha. Nyinyi shekhe, wewe unatoa hotuba msikitini watu waache zinaa, watu hawaachi. Wewe askofu sijui unasema huko kanisani watu waache zinaa, watu hawaachi. Sasa mnakubali waende hivi hivi wakafe? Kwa hiyo waambieni kama wanashindwa kuacha watumie. Maneno yanapangwa mpaka mtu unaweza ukahisi kwamba maneno kama ya kweli.
Na ukajikuta ghafla tu umesema basi tumieni.
Unaweza kusema basi jamani, kama mnashindwa basi fanyeni. Sasa haya hivi ni vitu ambavyo ni kampeni inatengenezwa ili Waislamu nao watumbukie katika shimo la kuwahimiza watu zinaa. Lakini mashekhe alhamdulillah na viongozi wengine wa dini pia nakumbuka wako wengine wa dini nyingine wameweka msimamo kwamba hatusemi swala hili kwa sababu swala hili linakwenda kinyume na mafundisho yetu. Sisi tutashiriki katika kampeni ya kuzuia ukimwi, lakini tutawaambia watu waache zinaa. Na ndio kauli ya Waislamu kwamba watu waache zinaa. Unasema wewe mtu kama hutosheki na mkeo, kaoe mkeo wa pili. Ndivyo tunavyosema sisi Waislamu. Sisi hatusemi kwamba kama hutosheki na mwenzako basi huko kuwa mwaminifu au tumia mpira. Hatusemi hivyo.
Kaoe mke mwingine.
Kaoe mke wa pili, kama wa pili hakutoshi ongeza watatu.
Sheikh, unatafuta ugomvi bwana.
Kama watatu hakutoshi ongeza wanne. Basi wewe mtu usiotosheka na wanne uko mtu wa vipi?
Unatafuta ugomvi hapa, kuna kina dada zetu wanatutazama. Tuwafanya sasa hivi sasa yule Sheikh Muharram hataki tena kumwangalia.
Hapana, hii ni dini. Sisi tunazungumza dini na tunaomba kina mama kusema kweli wavumilie. Kwa sababu hata wao swala hili la ukewenza kwao ni dini.
Na hata hapo hapo ukiliangalia katika upande wa pili, mume labda hatosheki na mkewe ama ana ile hamasa ya kutaka mwingineo. Sasa ukimwachia akienda hivi hivi ndo atakuletea ile gonjwa, lakini bora umwachie aoe alete nyumbani, muwe wawili mnatambuana.
Ndio atakuletea ugonjwa. Aowe. Halafu ndio hiyo inakuja, kuna mambo mengi unatuingiza kwenye mambo mengine ya ukewenza. Lakini acha nitoe mfano mmoja kwamba hawa wasiotaka kwamba labda waume zao wasioe mke mwingine wa pili, kwamba ichukuliwe kwamba na haya mambo yanatokea katika familia kwamba mume spidi yake ni kubwa zaidi kuliko mke. Huyu mume hatosheki na mkewe, na mke hana uwezo wa kwenda vile anavyohitaji mumewe. Sasa akuache wewe akaoe mwingine, au akaoe mwingine na uwe naye pamoja. Ni vitu vya kuviangalia tu kimantiki. Watu wasichukue fikra za kimagharibi, watu waangalie dini ya Mwenyezi Mungu ilivyoweka mambo kwa utaratibu mzuri. Kwa hiyo tukirudi katika pointi yetu
Katika pointi yetu sasa kwamba ni zile tunazungumzia ule ya kuzuia hali ile wasije wakapatikana kundi la watoto wa mitaani au machokoraa ambao wanatokana na uzinifu.
kuzuia Kwa hiyo tumesema jambo la kwanza ni kila mmoja ajikataze yeye kufanya uzinifu, halafu jamii ya Kiislamu kuwe na kampeni maalum ya kupiga vita uzinifu. Baada ya hapo mambo ya ndoa yarahisishwe, isiwe tunawapigia watu kampeni wasizini waoe.
Na hilo shekhe, hapo ndo pointi muhimu kabisa.
Kwa sababu tutapiga kampeni, jamani oeni msizini. Mtu akaenda akigusa mtoto watu anaambiwa 700,000, milioni 1.
Na ulete TV, ulete na godoro, ulete na kabati la vyombo, ulete na
Na mambo hayo maeneo ya coast ndio yako mengi zaidi. Unaenda kukuta mtu anaambiwa nataka furniture ya nyumba nzima, halafu bado uniletee pesa.
nyumba nzima.
Ukiambiwa labda Kenya man 100,000, Tanzania ni milioni 700,000 una 800,000, na bado umeweka furniture ya nyumba nzima.
Haya.
Sasa vijana watakwenda wapi?
Na bado kwatakiwa dhahabu.
Na bado kwatakiwa dhahabu na vitu vingine na udhamini ukumbi na vitu gani. Sasa inaenda kufikia wakati kwamba mtu anaweza kumbe akamvuta mtoto wa mtu kichochoroni akafanya naye vitu vya ajabu.
Na hii ndio pointi ambayo wazazi wetu wanatakiwa waiangalie sana. Yaani jamii ya Kiislamu kwa pamoja waiangalie hii pointi kwamba tukiweka ngumu katika kuoa, wajue kwamba mazingira ya nchi zetu zilivyokaa, maanake zinaa iko open na iko rahisi, watu mtu atasema ukitaka kuzini unaenda kuzini. Kwa hiyo mkishamziba kwenye kuoa, na kwa sababu tayari ashafikia anataka kuoa, maana yake tayari huyu ni mtu anajihisi matamanio, ni mtu mzima, yani ana mwili wake uko safi. Tukimzuia huku lazima atakwenda huku, labda awe mcha Mungu, awe sina sijui atakuwa mcha Mungu mpaka lini.
Na hawa wengine wanaweka hiyo vitu wazi. Kuna wale nao sasa wa masharti, anaweza kwenda kuambiwa kwamba mahari ya binti kiasi fulani, lakini kuna bakora ya babu, kilemba cha bibi, kuna kufuli, kuna sijui mtoto sijui alinyea nepi.
Kuna kufuli sijui, kuna shoka,
Sasa ulikuwa unataka anyee kitu gani wewe?
kuna za mama mtu. Sasa
Kuna mkaja sijui kilemba cha baba. Unaenda kukuta vitu chungu nzima, na mpaka ukija ukipiga mahesabu ni mapesa mengi sana, kiasi ambacho mpaka mtu anachoka yani kwa kweli.
ndio hayo yanayofanya vijana wawe hawaoi. Alafu kuna jambo moja lazima watu waliangalie sana. Watu wasiokuwa wacha Mungu, watu wasiomwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hali hizi tunazozungumza hapa, hawezi kuoa hata siku moja. Aoe anatafuta nini? Kwa sababu
Kama kukidhi matamanio yake anaye.
tena yeye anaweza kuwa yuko huru zaidi kuliko huyo alioa. Kwa sababu wewe ulioa utafikia wangapi? Mwisho kabisa kwa Waislamu wanne. Yeye anaweza akawa hata na 100. Sababu anaweza akataka hapa, kesho akaenda zake hapa, kesho akaenda zake hapa, kila siku anabadilisha. Sasa huyu tusipomrahisishia mazingira ya kuoa, akaoa, akawa ndani na majukumu yake, huyu maana yake tunamruhusu aende akafanye zinaa.
Pia shekhe, kuna ile hali ya wazazi nao kuwa na mabinti zao nyumbani na kutokuwapendelea kheri baadhi ya vijana ambao wanaona kuwa ni watu wema. Yaani mtu anaona kuwa ni aibu na amejifedhehesha sana kuona kwamba kwa Sheikh Muharram hapa na mtoto wake, nikienda bwana Uthmani huyu wa Sheikh Muharram namuona ni mwema, familia yake ni mema, bwana hebu ngoja nimfuate Sheikh Muharram bwana kule, mwambie Uthmani bwana tumpe. Yani ni aibu kwake pia, ile nalo msilisahau, pengine nalo likawa ni sababu ya
Ndio hizo kampeni zote hizo Sheikh Abdallah, hizo kampeni zinazotuletea kurahisisha ile swala la ndoa. Kwa sababu swala la ndoa kweli sasa hivi limekuwa gumu kiasi ambacho sasa hivi vijana, kwa sababu wazazi wameacha dauru yao, vijana wameamua wao wenyewe kutafutana. Na kutafutana kwa vijana mwisho wake hauwi mzuri.
mtu ana mchumba wake mwaka mzima, miaka miwili, wameanza kutoka sekondari mwaka wa kwanza ni mchumba wake.
Wako chuoni miaka 3, miaka 4, haya mchumbaki.
Hivi uchumba huu unaorefuka wa miaka 4 ni uchumba wa vipi?
Ni matatizo ndugu yangu Abdallah, ni matatizo makubwa sana, kwa sababu watu wanakutana chuoni, wanakuwa wachumba, sawa, na wazazi wanaambia bwana sisi wachumba, alafu hao wachumba wanafanya discussion pamoja sehemu yao ya faragha, wamekaa na vitabu vyao eti wanafanya discussion, halafu ni wachumba.
Faragha.
Yani zile akili zao tayari zishawaambia kwamba wao tayari washakuwa halali, kila mmoja ana haki na mwenzake.
Kila mmoja ana haki na mwenzake.
Sasa na haya yote ni matatizo ya kufanyaje? Kwamba wazazi hawakulisimamia hili jambo, vijana wanalisimamia wenyewe. Mtoto angekwenda chuoni ashaolewa, lazima angelinda ndoa yake, angeheshimu ndoa yake. Na vijana wengi sasa hivi, Sheikh Abdallah, mimi nikiwaangalia, yani mimi nimetaamal na vijana wa chuo hasa nilivyokuwa Iringa kwa kipindi kidogo, yani nimegundua vijana wa Kiislamu wana mwamko wa hali ya juu sana sasa hivi, mwamko mpaka wa kiucha Mungu, lakini sasa wanazidiwa na yale mazingira,
Mazingira
kwa sababu haiwezekani mtu ameshakubaliana na mwenzake kwamba ni mchumba wake, alafu bado wanasaidiana saidiana kalamu, madaftari, bado wanakaa miaka 4, watakuwa wacha Mungu wa namna gani hawa watu?
namna ya ucha Mungu wa hivyo.
Sasa hawa watu walitakiwa haraka haraka waozeshwe, mambo yaishe, ndoa ziwe rahisi. Moja katika njia ya kupunguza haya matatizo.
Basi nafikiri shekhe, tupate mapumziko tena, Alafu inshallah tukirejea hapa tutakamilisha kipindi chetu. Wapenzi watazamaji wa Afrika TV, tupate mapumziko mengine mafupi, inshallah tukirejea tukamilisha kipindi chetu.
Inshallah.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد.